Hamjambo, natumai mko wazima, mko tayari kwenye awamu yetu ya pili ambayo tutaweza kujifunza muundo wa barua ya kirafiki. Kumbuka somo hili ni somo ambalo ni la watu wazima. Basi kumbuka wakati ambapo tuliweza kujifunza barua ya kirafiki, tuliweza kutambua kwamba barua ya kirafiki ina vipengele sita. Basi wakati huu ningependa tuweze kuvipanga vipengele hivi kulingana na muundo ama kulingana na mwandiko wa barua ya kirafiki. Kipengele cha kwanza pale tuliweza kutambua ni anwani ya mwandishi. Basi anwani ya mwandishi hupatikana pale, anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi itakuwa kipengele cha kwanza kabisa wakati ambapo utaandika pale kwenye mkono wa kulia. Kisha pili, tuna tarehe. Tarehe, kumbuka niliweza kueleza kwamba tarehe huwa imesimamia kivyake, haiko pamoja na anwani. Kwa hivyo huo kipengele cha pili ni barua cha kwanza. Pili ni tarehe. Kisha tatu tuna mwanzo wa barua. Mwanzo wa barua utakuwa upande huu, mwanzo wa barua. Mwanzo wa barua, kumbuka ni kipengele cha tatu. Kipengele cha nne tuna barua yenyewe. Barua yenyewe. Barua yenyewe kumbuka ni kipengele cha nne. Kisha kuna cha tano ambacho ni mwisho wa barua. Mwisho wa barua. Mwisho wa barua utapatikana pale kwenye karatasi yako, na baada ya hapo, hiyo ni ya tano. Kisha tuna ya sita ambayo ni ya mwisho, hupatikana pale chini, ambayo ni jina la mwandishi. Jina la mwandishi. Jina la mwandishi patikana pale. Niliweza kueleza hapo awali kwamba jina la mwandishi alistahili kuwa kwenye anwani. Basi pale tumeweza kutambua vipengele sita: anwani ya mwandishi, tuna tarehe, mwanzo wa barua, barua yenyewe, mwisho wa barua na jina la mwandishi. Basi baada ya hapa ningependa tupate mfano ambao nimeweza kuandika pale barua ya kirafiki. Basi pale tuna mfano wa barua ya kirafiki. Tumeanza na anwani ya mwandishi ambayo ni shule ya ABWAAN, sanduku la posta 245 kwenye mtaa wa Parklands pale Nairobi. Unaweka alama ya kikomo. Kisha tuna tarehe. Kumbuka tarehe ni kipengele cha pili kwenye uandishi wa barua ya kirafiki. Kwa hivyo tarehe nimeiandika pale. Ningependa kueleza vile vile namna ya kuandika tarehe. Tarehe waweza iandika nilivyoandika ama uandike 11 Julai 2023. Vile vile waweza iandika hivyo ama utumie 11 uweke 7 na uweke 2023. Yote ni sawa. Basi tuweze kuelekea kwa mwanzo wa barua. Mama mpendwa, pokea salamu tele nikiwa mzima, sijui nyinyi. Lengo la mimi kuandika barua hii ni kukujulisha kwamba shule itafungwa wiki lijalo. Naomba ukumbuke kunitumia nauli ya kurudi nyumbani wakati wa likizo. Wasalimie baba na wadogo zangu. Ni mimi mwanao mpendwa Amina Abdalla. Nataka kufikia pale utaweza kuelewa kwamba tumeweza kuwakilisha vipengele vyote sita kwenye barua hii ya kirafiki. Ningependa kueleza kuhusu bahasha. Wakati ambapo Wakati ambapo unaituma barua ile inaenda pale kwenye posta, basi kwenye bahasha, kwa mfano ile ni bahasha, kwenye bahasha utaandika jina la mwandikiwa, utaandika pale jina la mwandikiwa, jina la mwandikiwa likiwa na anwani. Kumbuka anwani iliweza kueleza kwamba barua kirafiki ina anwani moja. Japo wakati ambapo unaituma barua ile na unaitia kwenye bahasha, utaweza kuweka jina la mwandikiwa na vilevile uweza kuweka anwani, ili mtu ambaye anaifikisha barua ile, mtu ambaye anaipeleka barua ile aweze kujua, je, barua hii ni ya nani na atapatikana wapi. Basi kufikia pale natumai tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza uandishi ama muundo wa barua ya kirafiki. Nami ningependa baada ya hapa nikupe zoezi ambalo utaweza kuandika barua yako. Basi kwenye zoezi la leo nimeweza kuambia kwamba ama kukuomba uweze kumwandikia dadako barua ukimjulisha kuhusu harusi ya shangazi. Basi kumbuka wakati ambapo unaandika barua hii kuzingatia vipengele 6 ambavyo vinapatikana ama vinatumika kwenye barua ya kirafiki. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza namna au jinsi ya kuandika barua ya kirafiki. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na asante kwa kujumuika nasi kwenye somo letu la leo. Uwe na wakati mwema.